Kama mwenyekiti na kwa niaba ya kamati niongee kwa ufupi sana ya kwamba nawaahidi wadau kwamba tutakuwa na uchaguzi huru na wa haki, free and fair election. Mtu yoyote atakaye aspire kuomba nafasi hiyo, basi tutatengeneza mazingira ya kiwanja chenye usawa ili kwamba Simba waweze kupata viongozi wao, waweze kupata kiongozi ambaye hakika ni chaguo la wanasimba wenyewe, kwa sababu ushindi wake utategemea na kushinda kwenye ballot box na si vinginevyo. Tuseme hatutakuwa na mchezo kabisa katika hii. Tutafuata kanuni zinazotuongoza, tutafuata katiba ya Simba na pia tutafuata TFF Electoral Codes, kwa kuwa hadi hivi tunavyozungumza Simba haina kanuni zake za uchaguzi, ingawa mchakato unafanyika. Muda mfupi baadaye kanuni hizi zitaandaliwa, hivyo Simba itakwenda kutumia kanuni zake. Ni waondoe shaka tu, kutumia kanuni za Chama cha Mpira wa Tanzania za uchaguzi, tunayo baraka kutoka kwenye katiba ya Simba, kwa kuwa katiba ya Simba inaruhusu kutumika kwa kanuni hizo iwapo tu Simba yenyewe ikiwa haina kanuni zake. Kwa hiyo msishangae na watu wasije wakaelewa vibaya, mkaripoti kwa uzuri kuhusiana na jambo hilo. Baada ya kusema maneno hayo, niwashukuru sana sana kwa kuja, na niseme sasa nimkaribishe makamu mwenyekiti ndugu Steven Mwakibora, Steven Ali maarufu, aweze kuwapitisha kwenye ratiba na mchakato wote, tukio gani na tarehe ipi. Hivyo namkaribisha sana, karibu sana, uendelee na sehemu hiyo. Asante.
Majina yangu ni kama nilivyotajwa Steven Ali na ni makamu mwenyekiti wa kamati ya uchaguzi ya klabu ya Simba. Na nitakachofanya sasa hivi ni kuwapitisha kwenye ratiba ya uchaguzi, ratiba ambayo baada ya tukio hili itabandikwa klabuni pale Msimbazi kwa ajili ya wanachama wote kuweza kuiangalia na wale ambao wametimiza vigezo basi kuweza kuendelea na mchakato. Mchakato wa uchaguzi umeanza rasmi leo tarehe 13 mwezi wa 12 kwa kuwaita na kuwataarifu, maanake kufikisha ujumbe kwa wanachama, na kuanzia tarehe 14 mpaka tarehe 21 mwezi wa 12 itakuwa zoezi la kutoa fomu pale klabuni litakuwa limeanza, kwamba wanachama wote ambao wametimiza vigezo vilivyotajwa kwenye katiba yetu ya Simba kugombea nafasi ya mwenyekiti wataenda klabuni, watachukua fomu katika siku hizo kuanzia tarehe 14 mwezi wa 12 saa 3 asubuhi mpaka saa 10 jioni wataenda klabuni na kuchukua fomu. Baada ya kuchukua fomu, dirisha la kurudisha fomu litakuwa liko wazi kuanzia hiyo tarehe 14 mwezi wa 12 mwaka 2020 mpaka tarehe 24 mwezi wa 12 mwaka 2020 majira ya saa 10 jioni. Kwa hiyo kama mtu anaweza kuchukua siku hiyo hiyo na kurudisha ni sawa. Dirisha litakuwa liko wazi kuchukua na kurudisha fomu. Tarehe 27 na 28 mwezi wa 12 mwaka 2020 kamati itakuwa iko kwenye majukumu yake ya ndani ya kukagua pamoja na kufanya usaili ya watu waliochukua fomu, amini wanachama waliochukua fomu na kugombea nafasi hiyo. Tarehe 29 mwezi wa 12 majina ya wagombea au jina la mgombea vyovyote itakavyokuwa litabandikwa kwenye ubao pale klabuni, na pia tutatangaza kupitia media platform za klabu ya Simba ili wanachama wote waweze kujua. Baada ya kutoa majina hayo, ina maana tunatoa muda kwa ajili ya kupokea mapingamizi dhidi ya wagombea ama mgombea ambaye amechaguliwa. Hivyo itakuwa ni mapingamizi yatapokewa kuanzia tarehe 29 mpaka tarehe 1 mwezi wa kwanza mwaka 2021. Tarehe 2 mwezi wa kwanza mwaka 2021 itakuwa ni wakati wa kupitia Mapingamizi na kutoa wito kwa wale waliowekewa mapingamizi na wale walioweka mapingamizi. Maana yake ni kwamba sio kila pingamizi litasikilizwa, yatasikilizwa yale yaliyokidhi vigezo. Kwa hiyo tarehe 2, tarehe 3 mwezi wa kwanza mwaka 2020 tutasikiliza na kutoa maamuzi ya mapingamizi, na tarehe 4 mwezi wa kwanza tutatangaza majina ya wagombea waliokuwa wameshapitishwa rasmi katika mchakato huo wa mwanzo. And then tarehe 1 mwezi wa kwanza mpaka tarehe 6 mwezi wa pili itakuwa ni kipindi cha kampeni kwa wale wagombea ambao wamepitishwa. Tarehe 5 mwezi wa kwanza. Tarehe 5 mwezi wa kwanza, nadhani ndio nilivyosema. Tarehe 5 mwezi wa kwanza mpaka tarehe 6 mwezi wa pili 2021 itakuwa ni kipindi cha kampeni, na tarehe 7 ndiyo siku ya uchaguzi ambayo tutafanya uchaguzi wetu pamoja na kusoma matokeo na kuwatangazia nani atakuwa mwenyekiti wa awamu wa ngwe iliyokuwa imesalia ya miaka miwili.